Vera Mura, KTN.
Baada ya kipindi cha mvutano na sintofahamu kilichodumu kwa mwaka mzima, Profesa Paul Wainaina amerejea kwa kishindo kama naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta kufuatia uamuzi wa mahakama ya Leba. Wainaina alipata mapokezi ya shangwe kutoka kwa wanafunzi, wahadhiri na wafanyakazi, yakiashiria mwanzo mpya, huku wengi wakitazamia utulivu na maendeleo chini ya uongozi wake.
Baada ya dhiki, faraja. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, Profesa Paul Wainaina akipokelewa kwa shangwe na mbwembwe na wanafunzi, wahadhiri na wafanyikazi kwa jumla wa chuo kikuu hiki baada ya mahakama kumrejesha kwa wadhifa wake. Mwanzoni mwaka huu, baraza la Chuo Kikuu cha Kenyatta lilitangaza nafasi wazi ya naibu chansela, tangazo ambalo Profesa Wainaina alipinga mahakamani na hivyo kuzua mvutano mkubwa kuhusu uongozi wa taasisi hii ya elimu ya juu. Baada ya kutokuwepo kwa mwaka mzima kufuatia likizo ya lazima, Profesa Wainaina amerejea rasmi chuoni kuendelea katika wadhifa wake.
What happened is that because of some disagreement, then I was forced to take my leave. And I want to say that was a better option, because if it was on disciplinary, it would have been very difficult for me to come back. But there was nothing they could look at and say, we are going to accuse you on this one.
Wafanyikazi wa chuo hiki na wanafunzi walimpa Profesa Wainaina mapokezi ya aina yake, wakiahidi kushirikiana naye kumsaidia kufanikisha majukumu yake.
Let's support Professor Wainaina for KU to achieve its mission and vision.
We will wish that our VC be allowed to finish his term in office peacefully and honorably.
Profesa Wainaina alisisitiza dhamira yake ya kutumikia muhula wake kikamilifu kwa maono, akisema kuwa mgogoro wa awali ni historia.
I'm accountable. And I make sure that I do to the best of my knowledge, to the best of my ability, to work for KU and all those people who are in KU. The fraternity, everybody. This is the KU family.
Alibainisha kuwa hata baada ya kumaliza muhula wake kama naibu chansela, anapanga kustaafu akiwa mhadhiri chuoni humu.
VC. Yes. VC.
Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Syria. Wainaina.
Taifa linapojiandaa kwa ajili ya maadhimisho ya sikukuu ya Labor Day, huenda